Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Basi la mwendokasi lililokuwa likitoka maeneo ya Kariakoo kwenda Kimara limegonga gari ndogo aina ya Nissan March na kuichana katikati, huku dereva wa gari hilo ndogo akifariki papo hapo. Ajali hiyo imetokea mchana wa Ijumaa ya Aprili 19 mwaka 2019 katika eneo la Magomeni Mapipa.
Ni ajali, na hiki ni kipande cha gari ambacho kimebaki, yaani gari imekatika katikati
Shuhuda wa ajali hiyo Isa Abdalla amesema mwenye gari ndogo alikuwa anakata kona kutoka Magomeni kwenda Kariakoo, na wakati anataka kuikata kona katika taa ndogo za kuongoza magari za Magomeni Mapipa ambazo zilikuwa haziwaki, ndipo gari dogo ikachelewa kupita na mwendokasi ikawa imefika na kuigonga.
baada ya kugana na gari ya mwendokasi hiyo hapo. Hapa ni mataa ya Magomeni Mapipa, mataa madogo ya kuingia kama unaelekea Mwinyi Mkuu. Na inasemekana
Amesema ajali hiyo imesababisha basi la mwendokasi kuharibika kidogo pembezoni mwa mlango upande wa kushoto.
imeua mtu mmoja ambaye ndo alikuwa anaendesha gari.
Baada ya hapo lilitoka nje ya barabara yake, hali iliyosababisha njia hiyo kutopitika na jitihada za kulisogeza zilikuwa zinaendelea.
Na hii ndo gari ya mwendokasi ambayo imehusika kwenye ajali hii. Inasemekana mwendokasi ilikuwa inatokea maeneo ya Kariakoo huku, lakini huyu mwenye gari ndogo akiwa anatokea Magomeni anaingia kwenye haya mataa, ndipo
Polisi wameonekana hapo, lakini hawakuwa tayari kuzungumza.
Ni ajali, na hiki ni kipande cha gari ambacho kimebaki, yani gari imekatika katikati baada ya kugana na gari ya mwendokasi hiyo hapo. Hapa ni mataa ya Magomeni Mapipa, mataa madogo ya kuingia kama unaelekea Mwinyi Mkuu, na inasemekana imeua mtu mmoja ambaye ndo alikuwa anaendesha hii gari. Na hii ndo gari ya mwendokasi ambayo imehusika kwenye ajali hii. Inasemekana mwendokasi ilikuwa inatokea maeneo ya Kariakoo huku, lakini huyu mwenye gari ndogo akiwa anatokea Magomeni anaingia kwenye haya mataa, ndipo zahma ilipotokea. Na hapa ni sehemu ambayo
Kazi yenyewe inasimama tu. Gari karibu.
na sasa ni shughuli za kuweza kuondoa hivi kipande cha gari kilichosalia. Kipande cha kwanza kile, nusu ya kwanza imeshaondoka, na sasa wanatoa hiki kipande cha pili. Watu wa ulinzi na usalama wako hapa. Sasa kinachukuliwa hiki kipande cha pili kilichosalia baada ya gari kukatika katikati.